Penzi la FAHYVANNY na Rayvanny limeingia jini mkatakamba, wananzengo wanazungumza hivyo. And of course kwa takriban wiki moja sasa hivi za ndani kabisa inasema kwamba hawa watu hawapatani, yani hawaelewani, kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yao. Sasa hii story bwana, watu wengi sana wanaizungumzia, lakini bado haijawa verified. Yani watu hawajaelewa kama kweli hawa watu hawapo kwa pamoja na hawaelewani pia. Unafahamu hawa ni watu ambao wana upendo sana na wanapendana kinoma noma, na kuna wananzengo ambao wanazungumza kwamba FAHYVANNY ndo ambaye ana upendo mkubwa sana kwa Rayvanny, lakini sasa hivi kwa takriban siku 4 mfululizo FAHYVANNY tujiona akiposti video au picha yoyote ya Rayvanny kama utaratibu wake ambavyo tumezoea. Amekuwa na huo utaratibu kwa muda mrefu sana, nitokea wamerudiana, amekuwa akimposti sana Rayvanny, lakini pia akizungumza kitu chochote kuhusiana na Rayvanny. Lakini sasa hivi ukipita kwenye peji ya FAHYVANNY hautakutana na posti yoyote wala video yoyote au picha tu FAHYVANNY akiwa ameposti kupitia kwenye mtandao wake wote wa kijamii akiwa ameposti Rayvanny. So ni swali ambalo watu wengi pia wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, kwa sababu utaratibu ambao upo sasa hivi hatujazoea kuona kabisa. So hiyo ni fact ya kwanza ambayo watu wanaizungumzia pia kwamba hawa watu watakuwa wamekosana au kuna vitu ambavyo vimetokea baina yao. Lakini pia kuna video ambayo Rayvanny ameonekana kuiweka of course, akiimba nyimbo ambayo inahusiana na kuachwa, na ile ni ngoma ya zamani kidogo ambayo iliimbwa kwa watu ambao wameachana. Of course ile ni ngoma ambayo ilikuwa inawafariji, si ndio? So Rayvanny ameonekana akiimba hiyo nyimbo. Nataka nikuwekee tu hiki kipande cha video ambacho Rayvanny ameonekana akiimba hiko kipande cha kuachwa.
Sababu ya kuachwa, chafu baba, sababu ya mapenzi, kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu.
Pale kubwa sasa ndio wanao. Matoi ndo pale kitambo simiki pale Matoi yule mzee pale amatita kwenda matrekta.
Lakini na matofali ya kuchoma.
Lakini wamejenga kwa.
Wamejenga Sababu ya kuachwa, chafu baba, sababu ya mapenzi, kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu.
So kama ulivyosikia hiyo ngoma anaimba hapo sababu ya mapenzi, sababu ya kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu, si ndio? So watu wameconnect dot, na baada ya kumsikia hapo Rayvanny anaimba, anasema inaonyesha dhahiri shairi kwamba kuna kitu ambacho inaendelea kati ya hawa watu wawili ambao wana upendo mkubwa sana na wanapendana kwa dhati. Vitu ambavyo vimekuja kuwashangaza watu wengi tena ni fact ya tatu, ni baada ya kuona Mange Kimambi ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu bado walioenda kwenye app of course watakuwa wameona ni kitu gani ambacho kinaendelea zaidi. Lakini pia kitu ambacho alikiandika tu ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na FAHYVANNY, yani kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yao, si ndio? So baada ya Mange kuandika hivyo, watu wakaanza kuconnect dot pia kwamba hawa watu itakuwa kweli hawapatani na kuna jambo kubwa sana ambalo linaendelea kati yao. Unafahamu kwamba Mange Kimambi akiandika kitu basi waga kinahusu matokeo hasi, yani kuna kitu ambacho sio kizuri kinaendelea kwenye mahusiano yao. Sasa maswali ya watu wengi ni kwamba kama ikitokea kweli Rayvanny atakuwa akawa amemuacha of course huyu FAHYVANNY, FAHYVANNY ataficha wapi uso wake? Cause alifungua kwamba yeye akiacha tena na Rayvanny basi tutamuokota, si ndio? Alifunguka hivyo. Lakini pia kwa siku za hivi karibuni FAHYVANNY alifunguka kwamba kuna ujio wa ndoa kati yake na Rayvanny. So kama imetokea situation kama hiyo, ndoa itakuwa vipi? Ndoa itatokea vipi, si ndio? Lakini kuna watu ambao bado wana imani na hili penzi, kwa sababu ukipita kwenye kurasa zao za Instagram bado hawajafuta posti, kila mmoja bado kaiacha posti ya mwenzake of course. So kuna imani ambayo ipo kwa mashabiki wa Rayvanny pamoja na FAHYVANNY kwamba hawa watu hawajaachana na bado wanaendelea vizuri kabisa na wapo kwenye mahusiano bado. Of course ukipita kwenye peji ya Rayvanny sasa hivi utakuja kuona Hayupo Bongo of course, kuna sehemu ambayo yupo, na ukipita kwenye Insta story yake utaona ameandika Bukavu, yupo huko of course kwa ajili ya show na vitu kama hivyo. So inawezekana labda kuna umbali ambao upo kati yao, na ndio maana sasa hivi haujaona wakiwa kwa pamoja wakipostiana of course kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo inawezekana ikawa ni sababu kubwa sana, tofauti na sababu ambayo wanaizungumzia waja kwamba hawa watu wameachana. Unafahamu kama wakiachana itakuwa ni mara ya pili kuachana. Mara ya kwanza waliachana, Rayvanny akaenda kwa Paula of course, akaanzisha mahusiano na Paula, na mahusiano yao yalikuwa ya moto sana, watu walikuwa wanazungumzia pia. Ni mahusiano ambayo yalikuwa yameteka nchi, yalikuwa yanaleta headline kila siku, lakini baadaye alikuja kurudiana naye, na sasa hivi I think wametimiza kama miezi mitatu hivi kama atakuwa sijakosea, baada ya kurudiana. Yani wana muda kidogo toka wamerudiana, na sasa hivi wanaishi vizuri kabisa. So ikitokea wameachana itakuwa ni pigo kwa watu wengi sana, and of course maswali yatakuwa mengi sana kwa wananzengo, ni kitu gani ambacho kimesababisha watu waachane tena. Mara ya kwanza hakuna sababu special ambayo ilitoka kwamba hawa watu waliachana kwa sababu gani, lakini pia sasa hivi ikitokea wameachana basi itakuwa ni gumzo kubwa sana. Wewe unaonaje? Ni kweli hawa watu watakuwa wametengana? Niandikie hapo kwenye sema comment, cause stories zimekuwa ni nyingi sana, watu wamekuwa wakizungumzia. Nimekupa fact hapo tatu. Fact ya kwanza ya Mange Kimambi ambayo ameizungumzia pia. Fact ya pili ni ile nyimbo ambayo alikuwa ameiposti Rayvanny, lakini pia fact ya tatu ni Fahyvanny kutomposti Rayvanny kwa muda mrefu sana. So hiyo ni fact ya kwanza ambayo watu wanaizungumzia pia kwamba hawa watu watakuwa wamekosana au kuna vitu ambavyo vimetokea baina yao. Lakini pia kuna video ambayo Rayvanny ameonekana kuiweka of course, akiimba nyimbo ambayo inahusiana na kuachwa, na ile ni ngoma ya zamani kidogo ambayo iliimbwa kwa watu ambao wameachana. Of course ile ni ngoma ambayo ilikuwa inawafariji, si ndio? So Rayvanny ameonekana akiimba hiyo nyimbo. Nataka nikuwekee tu hiki kipande cha video ambacho Rayvanny ameonekana akiimba hiko kipande cha kuachwa.
Sababu ya kuachwa, chafu baba, sababu ya mapenzi, kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu.
Pale kubwa sasa ndo wanalo. Matoi yeye ndo pale kitambo simiki pale Matoi yule mzee pale amatita kwenda matrekta.
Lakini na matofali ya kuchoma.
Lakini wamejenga kwa.
Lakini Sababu ya kuachwa, chafu baba, sababu ya mapenzi, kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu.
So kama ulivyosikia hiyo ngoma anaimba hapo sababu ya mapenzi, sababu ya kuachwa. Kuachwa ni shughuli pevu, si ndio? So watu wameconnect dot, na baada ya kumsikia hapo Rayvanny anaimba, anasema inaonyesha dhahiri shairi kwamba kuna kitu ambacho inaendelea kati ya hawa watu wawili ambao wana upendo mkubwa sana na wanapendana kwa dhati. Vitu ambavyo vimekuja kuwashangaza watu wengi tena ni fact ya tatu, ni baada ya kuona Mange Kimambi. Kile ambacho kinaendelea, unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu comment, wewe unahisi ni nini ambacho kinaendelea, si ndio? Make sure subscribe na turn on alama notification ndio kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka tuongee tena, bye bye.